Kuelekea siku ya maadhimisho ya mazingira duniani, na sisi kama Benki ya Watu wa Zanzibar tumeshiriki na tunashiriki katika kuelekea pia vile vile kuadhimisha miaka 56 ya huduma za kibenki. Benki ya Watu wa Zanzibar ni benki ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, imeanzishwa mwaka 1966, hivyo tunaelekea kwenye miaka 56.
Tumekuja kujiunga na wenzetu na jamii kufanya usafi kama sehemu ya kuona kama sisi ni sehemu yao. Kwa hiyo leo tumeona ni siku ya mapumziko, basi tujumuike nao katika kufanya kazi, kwa sababu tunajumuika nao kipindi kingine tunakuwa kwa ofisini, lakini leo tumekuja kujumuika nao huku katika mazingira yetu halisi ambapo wote tunaishi. Wananchi tunawakaribisha sana. PBZ huduma zetu ni rafiki sana. Tumeshusha reti za mikopo, mikopo ya kawaida, mikopo ya benki ya Kiislamu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Reti zetu ziko zinaanzia 10 kwa mikopo ya Kiislamu na asilimia 13 kwa mikopo ya kawaida.
Leo kama unavyoona taswira inaonyesha kwamba usafi ni jambo la watu wote. Tumeshiriki kwenye usafi Benki ya Watu wa Zanzibar kuelekea miaka 56 ya toka kuanzishwa.
Yes, benki ya PBZ na wengine ambao tumeshirikiana nao, natamani iwe desturi yetu, isiwe tarehe 1, isiwe tarehe 5 tu, iwe desturi yetu tu. Tunafanya lile, tunaweza tukafanya kila mwisho wa mwezi. Tumeona tumefanya kitu kizuri, tumeweka na hamaki, yani tumefanya watu wametahamaki, kumbe kuna watu ambao wanaweza tukashirikiana nao katika kufanya usafi.
Kwanza ninapenda kushukuru kushiriki na wenzetu kutoka benki ya PBZ, na hili ni jambo jema, na hili tunaliona katika mahusiano kwamba benki vile vile zina wajibu kujua kwamba masuala ya mazingira ni muhimu na ni mtambuka. Kwa hiyo basi, pamoja na wao kuwa katika taasisi ya fedha, lakini vile vile wanawajibika katika kusimamia mazingira ili mwisho wa siku wateja wetu ambao ni wahusika wakubwa katika masuala mazima ya mazingira, lakini vile katika masuala mazima ya sekta ya kibenki, wanahifadhi mazingira ipasavyo. Kwa hiyo tuwape hongera sana, na tunaomba wawe na moyo huu katika shughuli mbalimbali ambazo baraza itashiriki katika swala zima la kuhamasisha masuala ya mazingira katika mambo ya sekta yao, hasa sekta ya fedha.